Makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha dunia huzielemea akili, akili zilizosongwa songwa na masumbufu. Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yana uoga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha dunia huzielemea akili, akili zilizosongwa songwa na masumbufu.
Kwa shida nayapambanua yaliyopo duniani tena na yaliyo karibu, nasi ni kazi kuyaona. Ni mtu yupi awezaye
kulijua shauri la Mungu?
Au ni nani atakaye
yaelewa mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yana uoga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha dunia huzielemea akili, akili zilizosongwa songwa na masumbufu. Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yana uoga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha dunia huzielemea akili, akili zilizosongwa songwa na masumbufu.
Lakini yaliyopo mbinguni ni nani aliyegundua? Naye ni yupi aliyetambua mashauri yako, isipokuwa ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Takatifu kutoka juu?
Ni mtu yupi awezaye
kulijua shauri la Mungu?
Au ni nani atakaye
yaelewa mapenzi yake?
Safishwa nao wanadamu walivyofundishwa ya kupendezayo hata kwa hekima, wao wenyewe waliponywa.
Ni mtu yupi awezaye
Kulijua shauri la Mungu?
Au ni nani atakaye
yaelewa mapenzi yake? Kwa kuwa